Yes, bwana, mapenzi ni kitu kizuri sana kama ukimpata mtu ambaye ni sahihi kabisa, mtu ambaye utampenda, atakupenda, lakini pia mtu ambaye atakuheshimu vilivyo kama jinsi ambavyo anavyohitaji mapenzi. Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Tunafahamu kwamba Diamond kwa sasa hayuko Tanzania, yuko kule DRC Congo. Siku ya jana aliweza kufanya show kubwa sana kule, show ambayo ilikuwa na mashabiki walio wengi sana, lakini pia Diamond alipata mafanikio makubwa sana katika show hiyo. Kwanza kabla ya kuperform aliweza kutunzwa hela nyingi sana na mashabiki wa kule, dola dola, kama jinsi ambavyo tulishuhudia. Aliweza kuposti katika page yake ya Instagram akizungumzia furaha yake kuhusu hiyo show, lakini pia pesa ambazo aliweza kuzipata hata kabla ya show. Tunafahamu kwamba Diamond alifunga safari na hakuondoka na Zuchu. Alimweza kumwacha Zuchu Tanzania kwa sababu Zuchu alikuwa ana shughuli ambayo alikuwa anaifanya yeye pamoja na timu ya Simba, ambapo pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao siku ya jana walizungumza kwenye siku ya Simba kwamba atakuwepo pia na atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform siku hiyo ya Simba Day. Kwa hivyo hiyo pia huenda ikawa sababu ya Diamond kuto kusafiri na Zuchu, na tunafahamu kwamba kwa sasa wamekuwa wakisafiri pamoja kuelekea maeneo tofauti tofauti, ambapo pia Diamond alivyokuwa Ufaransa aliweza kumwacha Zuchu Tanzania, lakini baadaye tukashuhudia kwamba Zuchu alimfuata Diamond, tukashuhudia vitu vingi sana ambavyo walivifanya kwa pamoja kama wapenzi. Walitembelea maeneo tofauti tofauti, walikula bata kwa pamoja na mapenzi yao yalidhihirika kule kwamba ni watu ambao wanapendana na kila mmoja anamhitaji mwenzake. Sasa wakati Diamond amefika kule DRC Congo, mashabiki wengi walimuulizia Zuchu kwamba yuko wapi, yuko wapi, lakini Diamond hakuwa na majibu ya yale maswali ambao mashabiki walikuwa wanauliza. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu amekuwa na kawaida ya kumfuata Diamond katika maeneo tofauti tofauti, basi huenda atamfuata tena huko Kongo kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba alivyokuwa Ufaransa pia alimfuata na Kongo pia huenda akamfuata. Kwa hivyo mashabiki wengi wamekuwa wakiulizia swala hilo kwamba mbona safari hii Diamond hajasafiri na Zuchu wakati imekuwa kawaida yao kusafiri pamoja. Na kitu ambacho naweza kusema kwamba ni kwa sababu ya shughuli ambayo Zuchu siku ya jana alikuwa anaifanya kuhusiana na Simba, lakini pia alitangaza siku hiyo kwamba katika siku ya Simba Day pia atakuwepo kama performance na atakuwa ni msanii ambaye anatumbuiza katika siku hiyo ya Simba Day. Tunafahamu kwamba imekuwa ni kawaida kwa mrembo Zuchu kufanya hivyo. Kwa mwaka jana pia aliweza kuwa msanii ambaye alitumbuiza na aliweza kufanya vizuri katika show ile ambayo alikuwa anawaimbia wana Simba. Kwa hivyo katika awamu hii pia ametangaza kwamba tarehe hiyo ambayo imepangwa ya Simba Day basi ni tarehe ambayo pia yeye atakuwepo na shughuli nzima ataisimamia yeye katika upande wa performance. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekipenda sana kutoka kwa Zuchu na kila mmoja amependa kile ambacho Zuchu amekifanya. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.